Awali ya yote tunapenda kutumia fursa hii kutoa taarifa kwa wanachama wetu ambao ni watetezi wa haki za binadamu, watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania, kutoka Zanzibar pamoja na huku bara, au wadau wote ambao wanajihusisha na haki za binadamu watambue kwamba kuanzia tarehe 20 mwezi huu wa 10 Tume ya Haki za Binadamu na Watu barani Afrika itaanza mikutano yake rasmi au mkutano wake wa 77 katika jiji letu la Arusha katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano pale ICC Arusha. Itambuliwe kwamba mwanzoni mwa mwaka huu sisi mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kwa kushirikiana na mtandao wetu wa watetezi wa haki za binadamu Afrika, wizara yetu ya Katiba na Sheria, tuliweza kumtembelea Mheshimiwa Rais tukiwa na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Watu barani Afrika kwa lengo la kujaribu kuona namna gani Tanzania inaweza kuwa ni mdau mkubwa katika kusimamia au kuendesha session au mikutano ya awamu hii ya 77 hapa Tanzania. Na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais, kama mlivyoona hata kwenye vyombo vya serikali vilivyotolewa kipindi kile, aliridhia kwamba mkutano huu ufanyike hapa Tanzania na katika kipindi hichi cha mwezi wa 10, ambapo session inayofanyika kule Arusha ni session ya, au tunaweza tukasema ni mkutano wa 77 wa Tume ya Haki za Watu na Binadamu barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama taifa lazima tujipongeze kwamba katika ukanda huu wa Afrika Mashariki hakukuwahi kutokea kuwepo kwa session hii ya Tume ya Haki za Binadamu kufanya mikutano yake katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Nadhani Tanzania tutakuwa ni wa kwanza. Tume ya Haki za Binadamu imekuwa ikifanya mikutano yake kwa asilimia kubwa kule Banjul nchini Gambia, ambayo ndio makao makuu, na sisi tumekuwa tukishiriki kama mtandao THRDC kwa takriban miaka 12 sasa, na zipo baadhi ya nchi ambazo ziliweza pia kuomba au kukubali kusimamia hizi session kama Angola, Mauritania, lakini sio nchi zote zimeweza kuhost au kuendesha au kuwa mwenyeji wa mikutano hii ya haki za binadamu kutokana na kwamba wakati mwingine nchi nyingi zina changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba Rais aliridhia kwa kushirikiana na wizara yetu ya Katiba na Sheria. Tunaamini kabisa kwamba uwepo wa mikutano hii hapa Tanzania sasa kuanzia tarehe 20 itakuwa na faida nyingi sana kwa Watanzania. Kwanza katika maeneo ya kiuchumi, Watanzania wengi wanaofanya shughuli za kiuchumi mkoa wa Arusha, manake watu wa hoteli, watu wa shughuli mbalimbali, kutakuwa na watu wengi sana katika eneo hilo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba upande wa kiuchumi kama taifa tunaweza tukanufaika na ugeni wa watu wengi ambao wanategemewa kushiriki katika mkutano huo. Lakini ukiacha hiyo, lakini pia Arusha kama mkoa wa utalii, watu wengi pia watakaoshiriki kwenye mkutano huu nadhani watapenda pia kujua vivutio vya kitalii vilivyo katika mkoa wetu wa Arusha na mambo mengine kama hayo. Lakini kubwa la tatu ni kutoa nafasi sasa ya Watanzania wenyewe tuna kuweza kushiriki katika mkutano huu, au watetezi wa haki za binadamu kwa asilimia kubwa, mashirika ya haki za binadamu kushiriki katika mkutano huu bila gharama yoyote ya kusafiri kwenda kutafuta mkutano huu. Kwa mfano kule Gambia hakuna gharama za kutafuta ndege, hakuna gharama zozote ambazo mtu atakuwa nazo zaidi ya kutafuta gharama zako ndogo za hapa Tanzania kwenda kushiriki katika mkutano huo. Kwa hiyo ni faida kubwa kwamba Watanzania wengi sasa wamekuwa wakisikia Tume ya Haki za Binadamu Banjul, Gambia ikifanya mikutano. Sasa kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Samia amewaletea tume hii hapa Tanzania. Kwa hiyo ni fursa kwetu kuona umuhimu wa kushiriki kwa wingi katika mkutano huu na kujifunza faida za kushiriki kwenye mkutano huu. Kwanza ni kufahamu mifumo ya tume hii na jinsi inavyofanya kazi. Watanzania au watetezi wa haki za binadamu wa sasa kiraia Tanzania zitapata fursa ya kujifunza Namna ambavyo tume hii inafanya kazi, kwa sababu itakuwepo kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 9 Novemba, itakuwa inafanya kazi mbalimbali za kitume. Lakini siku ambazo ni za muhimu kwa watetezi wa haki za binadamu siku zote ni zile siku kama 5 au 6 za mwanzo, ambapo kutakuwa kuna mjumuiko wa pamoja katika ukumbi na kusikiliza mawasilisho ya taarifa mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, lakini kutoka asasi za kiraia. Kwa hiyo tunashauri na kuwashawishi watetezi wa haki za binadamu ambao hawajajisajili mpaka sasa hivi kwenye mfumo wa tume. Tunashukuru kwamba tume wameendelea kuacha mfumo wa usajili wazi. Kwa hiyo watu wajisajili, watetezi wa haki za binadamu wajisajili, na wale ambao watakuwa na kwama wawasiliane na sisi kwa ajili ya kupata ufafanuzi namna gani ya kujisajili katika mfumo wa tume hii ya watu ya haki za watu na haki za binadamu Afrika, ili waweze kutambuliwa kama watu wanaweza kushiriki, kwa sababu lazima uwe umesajiliwa na uweze kupata utambulisho wa kuingia katika mkutano huu. Kwa hiyo ni muhimu sana waandishi wa habari mkatusaidia kuwaelimisha Watanzania na kuwapa taarifa kwamba mkutano upo huu. Serikali yetu imeleta mkutano hapa Tanzania. Kwa hiyo haitapendeza tukajikuta mkutano ule tena Watanzania tuko wale wale ambao tumekuwa tukishiriki miaka yote wakati mkutano uko hapa nyumbani. Wakati mwingine kwenda Banjul sababu za gharama zinaweza zikajulikana, lakini mkutano upo hapa nyumbani. Lakini mbali na kuwa na mkutano huu wa tume, kuna mikutano mingine mingi midogo midogo ambayo ilikuwa inaendelea, side events. Kwa hiyo tutaomba pia waendelee kufuatilia kujua ni side event, mikutano gani mingine midogo midogo ambayo inaandaliwa na wadau wengi sana watakao kuwepo, ambao wanaweza kuwa wanajifunza, watetezi wanaofanya kazi katika maeneo mbalimbali, kwa mfano wanaofanya kazi kati ya watoto, wanawake, makundi maalum, yote kwa pamoja mnaweza mkajikuta kwamba kuna mikutano mingine midogo midogo ambayo mnaweza mkahudhuria mkajifunza zaidi. Kwa hiyo mkutano huu kwa mtetezi wa haki za binadamu kuhudhuria kuna faida nyingi sana, kwa sababu unajifunza mambo mengi, lakini pia na wewe unapata nafasi ya kuweza kuelezea yale ambayo unadhani yanapaswa kufahamika au kuchukuliwa hatua katika mikakati ambayo Tume ya Haki za Binadamu kama tume yetu barani Afrika na yenyewe inapenda kusikia kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusu namna gani, kwa mfano kama bara la Afrika tunaweza tukaendelea kuboresha mifumo ya haki za binadamu na kuendelea kuchukua hatua pale ambapo tunaona kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika bara letu. Tumeona mataifa mengi, kwa mfano ya magharibi, matukio ya watu kubadilisha madaraka kwa njia ya nguvu za kijeshi na vitu kama hivyo. Zipo mijadala mingi ambazo zitajadiliwa kuona namna gani kama Afrika tunaendelea kulinda na kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo tunashauri Watanzania, hasa wale ambao wanafanya kazi katika maeneo ya haki za binadamu, watumie fursa hii vizuri ipasavyo. Sio lazima kwa siku zote, lakini zile siku za mwanzo kuanzia 20 mpaka 25 ni siku za muhimu sana kwa watu kushiriki katika mkutano wa tume ule ambao utakuwa ni mkutano wa pamoja kwenye ukumbi mkubwa, lakini pia kwenye zile side event, mikutano midogo midogo ambayo inaandaliwa na wadau mbalimbali. Na sisi kama mtandao, kazi yetu kubwa ni kuhamasisha wanachama watetezi wa haki za binadamu washiriki, lakini hata sisi wenyewe tarehe 19 tutakuwa na mkutano wetu side event ambao tutakuwa na wanachama wetu kwa ajili ya kuangalia, kufanya tathmini ya mkataba ule wa watetezi wa haki za binadamu. Mwaka huu umetimiza miaka 25. Kwa tutafanya tathmini kuona mkataba huu wa ulinzi na utetezi wa watetezi wa haki za binadamu, kwa lugha ya Kiingereza UN Declaration on Human Rights Defenders, umeweza kutekelezwa kwa kiasi gani katika level mbalimbali, kikanda, kitaifa na kimataifa. Na hapa Tanzania sisi kama mtandao tutakuwa pia na nafasi ya kuweza kuwapa wanachama waweze kupitia sera ya mfano ya ulinzi na watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania, Tanzania Human Rights Defenders Policy, Model Policy, ambayo tunaitegemea kuipitia kwa mara ya mwisho kabla ya kuanza masuala ya ushawishi kwa upande wa serikali, ili na sisi kama taifa tuweze kuwa na sera inayowatambua na kuwalinda watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme kwamba mkutano huu ni mkutano wa muhimu sana, na kama nilivyokwisha sema ni mkutano ambao kwa mara ya kwanza umekuja katika kanda yetu ya Afrika Mashariki kwa kupitia nchi yetu ya Tanzania, kwa utashi kabisa na utayari wa rais wetu kwamba mkutano huo ufanyike hapa Tanzania. Tunashukuru. Kwa hiyo na sisi sasa kama Watanzania tutumie fursa hii ambayo imeletwa nyumbani, na sio tu kwa asasi za kiraia, hata viongozi mbalimbali katika taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinafanya kazi katika maeneo ya haki za binadamu, tunashauri watumie nafasi hii Kushiriki vizuri katika mkutano huu kwa sababu kuna mengi ya kujifunza. Kwa hiyo tunategemea idara mbalimbali ambazo zinahusika na haki za binadamu. Tunategemea baada ya mkutano huu kama taifa tutakuwa tumejifunza mambo mengi kwa pande zote na kuendelea kuheshimu na kulinda haki za Watanzania. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba baada ya kuwa na kikao hiki kule Arusha, baada ya kujifunza mengi ambayo yatakuwa yanajadiliwa katika mkutano huu kwa Arusha, sisi kama taifa tutaendelea kujitafakari upya na kuona kwamba maeneo yale ambayo tuna changamoto ya haki za binadamu basi tufanyie kazi, na yale ambayo tunaendelea kufanya vizuri basi tuendelee kuyasimamia, tuendelee kama yalivyo na kuendelea kuhakikisha kwamba Tanzania siku zote inakuwa ni kioo katika ulinzi na utetezi wa haki za binadamu. Changamoto hatusemi hazipo, zipo ambazo zinagusa haki za binadamu, zinagusa misingi ya utawala bora, lakini bado tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa serikali na wasio wa kiserikali kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinaondoka. Tunaendelea kutafuta namna na nafasi za kushauri serikali maeneo ambayo bado haki za binadamu kwa mfano yana changamoto, tunaendelea kushawishi na tunaamini kabisa kwamba mwisho wa siku kama taifa tutaendelea kuonekana kwamba ni viongozi katika maeneo haya ya haki za binadamu, kwa sababu vyombo vyote vya haki za binadamu viko hapa Tanzania. Bahati mbaya tu kwamba katika eneo la mahakama ya haki za binadamu Afrika, miaka miwili mitatu iliyopita tuliweza kuondoa ile nafasi ya kushiriki kama mtu mmoja mmoja, kama NGO, kama taifa, lakini bado tunaendelea kushawishi serikali tuendelee kurudi kutafuta namna ya kuruhusu kwa Tanzania moja mmoja au mashirika ya haki za binadamu kutumia mahakama hii iliyoko Afrika, iliyoko hapa kwetu Tanzania kwa ajili ya nafasi mbalimbali za ushawishi na utetezi wa haki za binadamu.